E bwana, filamu inaanza ikionyesha wanandoa Andrew na Lucy wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kuelekea hospitalini kuchukua majibu ya vipimo vya uzazi. Sasa hii filamu itaenda kufundisha. E bwana, hongera sana kwanza kwa Wema Sepetu, takriban miaka 36 hajadaka mimba na leo hii amedaka mimba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa hii filamu itaenda kufundisha jambo hapa. Kuna mwanandoa mmoja humu ndani anaitwa Lucy. Huyu dada hajaipataga ujauzito, alikuwaga anatoa ujauzito, mwisho wa siku kizazi kikaharibika. Kwa hiyo mambo ya kudaka mimba ikawa tena hakuna. Kwa hiyo wanaenda hospitalini kupima. Leo mshikaji anamwambia kuwa haya matatizo yatakaa sawa, mwana ndo ana majibu yote ya vipimo, kwa hiyo amemficha hapo bidada. Sasa huyu dada ni dada wa kazi anaitwa Elizabeth. Elizabeth akana wasiliana na dada yake yuko USA huko kufanya kazi za ndani, akanamwambia mdogo wangu huku nimepoteza kila kitu, yani visa kila kitu. Kwa hiyo dada, inakuwaje hautorudi tena hapa Nigeria? Mara akaitwa huko Elizabeth.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Bosi, samani kidogo nilikuwa naongea na simu. Muda wote unakuita unasema unaongea na simu. Mbona hujasafisha huko? Samani, nilikuwa na malizia malizia. Sasa muda gani ambao mimi nimekuachia usafishe humu ndani? Tena nikwambie, hakikisha unasafisha kila sehemu sawa? Sawa mama, nasafisha sasa hivi. Haya, nenda huko. Sasa leo hii hapa unaambiwa Elizabeth akaja huko akaitwa na bosi. Bosi, umeniita? Ndio, nimekuja. Samani lakini inaonekana kama uko sawa eh? Kuna shida gani? Shida ni dadangu yuko huko amepoteza visa. Usijali bwana, nitamtuma rafiki yangu yupo huko anajishughulisha masuala ya migration, kwa kila kitu kitakuwa sawa, nitakusaidia. Sasa bidada leo hii ametoka hospitali nyingine kupima, anagundua kuwa yeye ndo hadaki ujauzito. Mwana anakuja hapa anamwambia vipi Lucy, nini shida? Lucy anampa majibu, anamwambia mbona unidanganya? Ndio nilikudanganya, niliogopa kukuambia ukweli. Niliamua kuficha ukweli. Sasa ulificha ukweli ili mimi nigundue nini? Sasa ulikuwa unanisaidia nini? Naomba nisamee tu Lucy, tutaweka sawa. Tutaweka sawa. Hivi unafikiri mama yako jamii itanichukulia mimi mgumba, itakuwa inanidharau? Mimi naomba basi tufanye jambo. Sasa mwana akasema jambo gani hilo? Lucy akasema hebu fikiria, hebu fikiria, jamii itanitenga kwa sasa. Yaani siwezi tena kudaka ujauzito. Yaani usichana wangu hauko tena. Kwa hiyo mimi sio msichana, wewe ni msichana sawa. Tulia, kila kitu kitakuwa sawa. Hapana, haiwezekani. Kwa nini mimi sidaki ujauzito? Kwa nini asingeniharibu kitu chochote kile, mimi naharibiwa uzazi? Haya, leo hii mida ya usiku basi Lucy anamwamsha mpenzi wake. Baby, hebu amka tuzungumze. Samahani lakini mimi naona kama vipi tumtafute mtu adake ujauzito kwa ajili yetu sisi, maana mimi nitakuja kudhalilika hapa na kuomba eti. Unazungumza nini? Mbona sielewi? Mimi siwezi kabisa hiyo swala. Yaani siko tayari. Bora tubaki hivi hivi kama Mungu hajatupa ujauzito basi tubaki hivi hivi. Mbona Wema Sepetu yeye amekaa miaka 30 ndo nimesikia juzi hapo amedaka ujauzito. Hebu na sisi tuvumilie tu, mwana kalala pale. Ila bidada akawa anamuomba mshikaji hivyo. Leo hii asubuhi amnyanyasi tena bidada wa kazi. Elizabeth, hebu naomba tuongee. Madam, sawa, niambie. Samani Elizabeth, hivi ulishai kujihusisha na masuala ya mahusiano ya mapenzi? Unazungumza nini? Nazungumza wewe ulishai kushiriki mapenzi? Madam, mimi sijawahi kabisa. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ni bikira? Ndio, mimi sijawahi kabisa. Sawa. Basi sawa. Nilikuwa nataka tu kujua. Lakini kuna shida gani? Hamna bwana. Wewe endelea tu na kazi. Nitaka tu nijue. Alafu umeumbika uko vizuri eh. Sasa hapa Lucy akaanza kujishusha kwa bidada. Bidada akabaki anashangaa tu. Umesikia? Wewe usijali, hili swali la kawaida tu. Sawa mama, mimi nilikuwa naogopa. Usiogope. Endelea tu na kazi sawa. Sawa mama. Vipi nikuandalie juice? Ndio niandalie. Sasa mida mingi ya usiku Lucy anakuja kumpetipeti mume wake Andrew hapa. Andrew anasema, unazungumza nini? Nazungumza hivi. Nimepata mtu wa kutudakia ujauzito ambaye atatubebea ujauzito. Andrew akawa anasema bwana, hapana bwana, sio fair kabisa hiyo. Hebu tusubiri tu Mungu atakapotujalia. Hapana baby, mimi naomba tu yani tumtafute mtu na tayari nimeshampata. Sasa kama umempata ni nani huyo? Ni dada wa kazi. Dada wa kazi, mimi siko tayari. Sasa unazungumza nini? Mimi ndo niko tayari hivyo. Kama ni maswala au mimi sitaki tuongelee. Mwana akawa anaondoka pale. Andrew, mpenzi, hapana, sitaki tuzungumzie hapo. Sasa leo huko jikoni akanalalamika hapa, dadake ameweza kufungwa huko, amekutwa na madawa ya kulevya. Kwa hiyo dada amefungwa sehemu gani? Mbona mimi sielewi? Hebu naomba unisaidie ndugu yangu, naomba nisaidie. Akakata simu pale. We shida nini? Dada amefungwa huko Marekani. Pole sana ise, kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Akanamtia tu moyo hapo. Sasa hivi amekuwa ni mwema sana kwa bidada, na hapa anakuja kumuuliza kwamba ise, hebu nakuomba kitu kimoja kama utojali. Nataka utusaidie jambo moja hivi, mume wangu atakuja chumbani usiku akuelekeze, sawa? Wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa na nitakusaidia, nitakununulia kila kitu unachokitaka. Tafadhali naomba mkubalie mume wangu atakachokifanya huko, sawa? Basi siku zikawa zinaenda, leo anamletea zawadi za nguo. Eliza anashangaa, hii nini? Hizi nguo kwa ajili yako, sawa? Utatinga baadaye, sawa? Kwa ajili ya kulalia utavaa hiyo taulo, sawa? Sasa huku usiku mwana amerudi, sasa kana mwambia, sikia, kama nilivyokuambia nimeshazungumza na dada wa kazi, kama vipi kamshughulikie eti hawezi kutudakia ujauzito, mimi nitazalilika. Hapana mpenzi, mimi siko tayari kufanya hivyo, ni bora tuzalilike tu. Nishakwambia, angalia Whozu aliweza kuzalilika, Wema amezalilika, lakini mwisho wa siku Mungu amesema tu jina, siku moja tu amempatia ujauzito. Mama, mbona unaonekana uko sawa? Niko sawa, naomba tuzungumze. Sasa sikia, kama nilivyokuambia, leo usiku mume wangu atakuja usiku, sawa? Chumbani kwako. Haina shida. Mimi niko tayari. Muda huo jamaa akawa anakuja. Bosi, shikamoo. Salama, vipi? Mnaendeleaje? Mke wangu, naomba tuzungumze mara moja chumbani huku. Sasa akawa amemfuata kule. Sasa Eliza ajui ni nini ambacho huyu dada anataka. Unataka nini? Sikia, nikwambie, huyu mwanamke yuko tayari, sawa, na nimeshazungumza naye. Kwa hiyo yuko tayari, kila kitu yuko tayari, wewe twende. Akana msukumia huko ile mshikaji aende mara moja. Anadai kuwa ameshazungumza naye kila kitu na bidada amekubali. Basi msela akawa anaenda kugonga kwenye chumba cha dada wa kazi. Muda huo Elizabeth akafanya kama alivyoambiwa na bosi, amevaa tu taulo. Bosi, waifu amezungumza nawe? Ndio, amezungumza kila kitu, unaweza tu kuingia. Sasa bidada hajui ni nini ambacho mwamba anakuja kukifanya. Kwa kila kitu sawa? Ndio, kila kitu sawa, ingia tu, njoo njoo tuzungumze. Basi msela akajua aha, ndio muda wake huu. Sasa msela akawa anavuta mate tu. Asubuhi mapema hii mchizi anaamka ameshapiga show. Sasa bidada inaonekana kabisa hajawahi shiriki hili tendo. Mwana kaa yani amechoka kinoma, yani akaa amechukia kinoma, anaonekana kabisa amemlaghai huyu dada. Sasa anakuja upande wa pili huko anamwambia mke wangu, ulikuwa unaelewa kabisa kama ni hajai shiriki tendo la ndoa eh? Kwa nini ulikuwa unanificha sasa? Ndio nilikuficha. Sasa si umeenjoy, lakini kuna shida gani sasa? Ulitaka tumtafute barmaid eh? Ulitaka tumtafute mtu anayejiuza? Sijasema hivyo. Ungeniambia kuwa hajai shiriki, kila mimi naona kama tumemzalilisha. Haya bwana, mzigo unatupa asubuhi mapema hii. Leo ni wiki kama mbili hivi zimepita. Madam, niambie. Sasa sikiliza Elizabeth, ukisikia dalili zozote zile basi usisite kuniambia, sawa? Haya mama, nitakwambia tu. Sasa wakati mama anazungumza pale akasema, haujasikia dalili zozote zile au kichefuchefu, kutapika? Niambie basi. Na ukisikia, kama hujasikia basi hakikisha unanipa hizi taarifa, afu usi unafanya kazi ngumu, sawa? Sasa Elizabeth hajui nini ambacho anakitaka Lucy mpaka sasa. Japo mume wake amemwambia, alimwambia Elizabeth, lakini kiukweli hajamwambia mpaka sasa anachokitaka kwake. Sasa akawa anashangaa, leo hii unaambiwa kwamba anatapika. Huyu atakuwa tayari eh. Basi unaambiwa Lucy akamwambia basi uende hospitalini wakachukua vipimo. Wanaenda kuchukua vipimo sasa, ndo anaenda kuchukua vipimo, tuondoke sasa, umeshajiandaa? Ndio, lakini kwa nini nimeanza kutapika? Na mimi sielewi shida nini. Akasema twende bwana, lakini mimi najisikia vibaya. Usijisikie vibaya, hebu twende hospitalini bwana. Haya madam, sawa, lakini mimi sielewi nini unachokiwaza. Wewe twende bwana, kila kitu kitakuwa sawa, alafu nimekuandalia zawadi, sawa, twende. Usiogope. Basi akawa anapiga dua pale, akawa ameenda hospitalini. Majibu yanakuja, huwezi kuamini. Mshikaji analetewa majibu kuwa ana ujauzito wake huyu mwanamke. Hongera sana, wanapeana hongera hapo. Akasema ngoja nikamtembelee huku dada nikampe hongera zake. Sasa bidada huku akawa anafikiria, ina maana bosi alijiamini nini mpaka kuja kule usiku? Akawa anakumbuka hapa, ina maana kumbe mshikaji alikuwa hajui kama bidada hajui. Sasa bidada akawa anafikiri mwana alikuwa anajua kila kitu. Mwana anakuja huku, Elizabeth, tunashukuru bwana kwa kutubebea ujauzito. Yaani Mungu akubariki sana, maana mimi na mke wangu tulikuwa na changamoto ya kutokupata mtoto takriban miaka 5 hivi. Sasa Elizabeth ndo akuja kushtuka. Elizabeth akasema, mbona mimi Lucy hakuniambia kitu chochote kile? Lakini mke wangu si alikwambia kabisa na ukakubali mwenyewe nikaja tukafanya? Hapana, mimi alisema tu kuna kitu nataka uzungumze na mimi usiku huo, hakuniambia. Msela akaja huku chumbani akachukia kinoma. Wewe, ina maana ukumwambia kitu chochote kile Elizabeth? Ukumwambia? Hebu nijibu, nijibu napokuuliza, nijibu sasa hivi kabla sijafanya kitendo kibaya. Hebu sikia, yule ni mtoto wa watu, tumemzalilisha eh? Kwani hajakubebea ujauzito? Haya bwana, tunaletwa baada ya miezi 7 hapa. Mwana anakuja Kumkuta bidada anafanya kazi. Sikiza Elizabeth, acha kufanya kazi ngumu bwana. Sikia, kama kazi ngumu mimi nitafanya. Muda anakuja mke wake, nini hapa? Ah, alikuwa anafanya kazi ngumu. Ah, sikiliza Elizabeth, kazi zote nitazifanya mimi kuanzia sasa hivi, sawa? Wewe ni malikia. Basi Elizabeth akawa anatulizwa vibaya mno. Siku zikawa zinaenda, basi analetewa zawadi za kutosha. Ah, nashukuru sana. Ah, usijali, wewe ni familia yetu, sawa? Basi unaambiwa kwamba sasa hivi ana raha sana hapa dada wa kazi, yani ana enjoy maana kila kitu anafanyiwa. Bosi, basi kila kitu kiko sawa eh? Umeniletea na vitu vyangu navyovitaka, udongo nini machungwa ndio. Siku zikawa zinaenda, leo anaangalia movie ya DJ Panado aliyotafsiri hapa. Sasa wakati mwana ameondoka, bidada akawa anajisikia vibaya hapa. Sasa hapa akasema kama najisikia vibaya wewe niambie tu, niagize nitaenda kufanya. Yaani sasa hivi Elizabeth amekuwa ndo bosi hapa. Akawa anasema ah, najisikia kama kuna kitu kinagonga gonga chini ya tumbo hapa. Ngoja, ngoja, subiri subiri. Akawa ameenda pale. Wote wanakuja kugundua kama mtoto yuko chini kabisa. Oya, sasa leo ndio ilikuwa siku ya kwenda kujifungua. Imepita kama miezi miwili, bidada ndo anaenda kujifungua. Oya, fanya haraka, twende bwana. Oya, unaambiwa siku ya uchungu ndo hii hapa. Aliweza kuumia vibaya mno. Tembea vizuri, kila kitu kitakuwa sawa. Twende. Tembea vizuri. Mama watoto tembea vizuri. Unaambiwa kwamba mshikaji ndo hivyo. Ameshazaliwa mtoto wa kike hapa na mke wake anasema ni kakike afu ni kazuri balaa, kamefanana na sisi yani. Akajafanana hata na mamake hata kidogo. Msela akasema da, aisee hongera. Sasa twende tukaongee huku chumbani. Bidada akamwambia hebu Andrew, sasa tayari ameshajifungua huyu mtoto, tumeshakuwa naye, njoo tumfukuze kwa sababu ndugu akija hapa watakuwa wanamuona na watajua kabisa yeye ndio mwenye mtoto. Kwa hiyo naomba tumfukuze kama vipi? Au unasemaje? Andrew akashangaa sana huyu dada alivyo mkatili. Akasema Lucy, mimi siwezi. Lucy akasema hapana we. Akaenda kuongea na dada hapa akamwambia samani, naomba nikuagize mara moja kama utojali. Lakini nimetoka kujifungua ujue, nataka nikae na mtoto wangu. Ndiyo, nakuomba nikuagize tu sokoni mara moja, mimi najisikia vibaya. Kama mwagiza sokoni. Sasa Elizabeth anarudi kutoka sokoni anashangaa mabegi yako nje. Madam, ama mabegi vipi? Akana kabidhiwa pesa hapo. Amekabidhiwa kama 300,000 hivi, akasema kaanze maisha upya. Vipi kuhusu mtoto? Ngoja nikamchukue mtoto. Hapana, huyu mtoto ni wa kwangu. Kwa hiyo huyu mtoto kivipi? Sasa sikia, ukiendelea kuniuliza uliza nitawaambia watu kama wewe ulizini na mume wa mtu, sawa? Na ukapata huyo mtoto, kwa hiyo unaweza ukafungwa. Hii ni kesi, kwa hiyo ondoka tu hapa, sawa? Ondoka, nimekwambia. Akaweza kumfukuza pale. Huyu dada amembadilikia ghafla. Alikuwa anamchekea lakini kumbe alikuwa na roho mbaya. Fungua geti madam, nina mtoto wangu huko, nenda huko. Akawa anaenda zake huko kwa rafiki yake. E bwana, sasa bidada akaanza kutangatanga mtaani. Maana hapa mpaka afike kwa rafiki yake nauli yenyewe ndio hiyo ataitumia sijui. Aya bwana. Mwana anarudi kutoka kazini anasema he, Elizabeth yuko wapi mamake na mtoto? Ah, ndio mimi hapa, kwani hujaniona au mpenzi? Ah, nauliza mama au mtoto yuko wapi? Maana sijamuona toka huko nje. Ndio, amesharudi kijijini na hapa hayupo tena. Maana amesema anaenda kijijini kwa sasa. Ah, we muongo wewe. Mke wangu hujamfukuza? Hapana bwana, mtoto analia bwana. Hebu Andrew, nimekwambia ameenda huko kijijini bwana. Mtoto analia. Basi Lucy kiukweli ameweza kumfukuza dada wa kazi, na dada wa kazi yuko huko anakuja rafiki yake. Ha, we mbona uko hivyo afu unalia, shida nini? Ah, we Elizabeth, akana mkumbatia pale. Pole sana Elizabeth, aisee. Pole kwa majanga aisee. Shida nini umefukuzwa na anaonekana umelala hapa? Ndio nililala hapa. Basi akaenda kumpa kisa na mkasa nini kimemkuta. Akasema kuwa ndio hivyo, yani bosi aliweza kunibebesha mimba, nimewazalia mtoto, mwisho wa siku amenifukuza. Ah, usijali kwa sababu uko hapo, utaendelea kuishi hapa hapa mpaka mambo yako yatakapokuja kukaa sawa. Mimi na uwezo wa kulea, haina shida, sawa. Kama supu hizo nini nitakupatia. Basi Elizabeth akashangaa kwamba huyu rafiki yake amekuwa ni mnyenyekevu namna hiyo. Akasema wewe usijali, mimi nitakusaidia kila kitu, sawa, kwa sababu nina mawasiliano na dadako na dadako sio muda atakuja. Sasa unaambiwa kwamba wiki kapita tu dada mtu akawa anatinga hapo. Oya, huyu ndo dadake na Elizabeth. Elizabeth, Elizabeth mdogo wangu. Elizabeth mdogo anakuja. Ah, wao jamani, mdogo wangu. I say, sasa huyu dada inasemekana alifungwa kwa uuzaji wa madawa kulevya. Sasa hapa tutapata story nzima. Akawa anamsimulia mdogo wake. Kipindi kitu tunawasiliana mimi na wewe, nilidanganywa kama naenda kufanya kazi za ndani, kumbe I say wanaenda kutuuza, yani tunaenda kuwa makahaba. Kwa hiyo mimi nikawa sitaki, kuna muuza madawa huyo nilikutana naye. Kwa hiyo mwisho wa siku wakati nafanya Vurugu vurugu, mwisho wa siku nikamuua, nikaokota madola ya kutosha. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi kwenye akaunti yangu kuna pesa zinasoma za kula mwaka wa mpaka 2050 huko. Ah, pole sana dada, lakini na wewe nini kimekukuta mdogo wangu? Niambie. Ah, dada, yani kilichonikuta ni kwamba yani bosi wangu nimbebea ujauzito akaweza kunifukuza, mtoto amebaki naye. Ah, haiwezekani, wewe ni familia, sikia. Sasa mimi nataka nikianzishe kwa sababu nina pesa, tumtafute wakili, lazima tulipize kisasi. Basi tunaambiwa kwamba dadake na Elizabeth akaanza kuandaa kisasi kwa ajili ya huyo mwanamke ambaye amemfanyia kitendo cha kikatili mdogo wake. Sawa, lakini haina shida. Huku tunaletwa sasa, bidada amejiachia, anaongea na rafiki yake. Oya, mimi nahisi ni ile mimba ambayo tulikuwa tunatoa toa, ndio maana nikawa sipati ujauzito. Andrew akawa anasikia kila kitu. Sikia, mimba ya Jafari? Ah, we, ya Jafari nilitoa siku ile ile tu. Ah, ya John. Yaani John, we, John Okech, kila kitu mimi nilikuwa nimeshatoa bwana. Alafu ya Andrew ndo nilitoka kutoa mwisho wa siku, sasa hivi tena sidaki mimba. Akashtuka kama kuna mtu. Msela akawa amemsikia kila kitu. Akamwambia sasa sikia. Ila anatoka tu anashangaa msela huyu hapa. He? Wewe nilichokisikia ni kweli? Kwa kumbe wewe mimba ulikuwa udaki kwa sababu ulikuwa unatoa mimba ya watu. Na rafiki yangu John ulitembea naye. Niambie. Ndio, ni alinjunja kidogo tu, pumbavu sana kufukuza. Huku nako hawa wamejipanga kwenda kumchukua mtoto wa Eliza. Ha jamani, hebu twendeni. Mnaogopa nini? Ah, sikia, mimi naogopa, alisema atanifunga. Mimi naogopa dada. Dada tafadhali naomba tusiende. Tusiende, lazima twende mdogo wangu, mimi nitakusaidia. Basi wakakubaliana hapo kwa ajili ya kwenda kumchukua mtoto wa Elizabeth. Twende, twende tukamchukue bwana. Mimi yani napenda nimuone tu. Sawa, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini dada nihakikishie usalama, lakini mimi nataka tuendelee kuishi kwa amani, msijali, tutaishi kwa amani. Huku kwa mshikaji Andrew anamfukuza, anambia beba mabegi yako ondoka, huyu mtoto nitalea mwenyewe. Jamani majirani ananiua. Akafukuzwa pale. Hoya, unaambiwa kwamba mshikaji alikuwa ana msamaria mwema. Akasema lazima nikuchukulie mabegi yako ondoke. Kweli akaweza kumfukuza. Wiki moja inapita, msela sasa hivi anaishi mwenyewe. Mara mlango unagonga. Nani? Ah, anakutana na Eliza. Sasa akasema mtoto wetu yuko wapi? Tumekuja kumchukua. Ndio wewe. Ehe, umemzalisha mdogo wangu alafu mnamfukuza. Msela akawa anajitetea pale kuwa huyu mwanamke tayari na mimi nishamfukuza. Hata kama umemfukuza, tuletee huyo mtoto. Mwana akawa anaenda kumchukua mtoto pale. Dada, naomba tu tumsamee. Maana sio yeye, mtoto anakuja pale. Oya, kwa mara kwanza bidada anamshika mtoto wake se. Oya, kichwa kimefanana na mshikaji Andrew vibaya mno yani. Sijui ni mtoto wake Dili. Basi mshikaji akasema basi mimi nawachieni mtoto tu nendeni naye kwa sababu sina haja ya kubaki na mtoto wakati sio wa kwangu. Ah, lakini tutakuwa tunakuja baba watoto, wewe ndo baba yake. Basi naye dada mtu akasema sawa, tumekusamee. Lakini mtoto ndamlea, lakini tutakuwa tunakuja mara kadhaa hivi. Sasa leo mwana akawa amekuja hapa kumtembelea mtoto wake. So unajua tena damu nzito kuliko maji. Msela alikuwa na wish siku moja apate mtoto na amepata kweli, lakini sio mke wake, ni dada wa kazi. Akawa amekuja kumuona hapa. Vipi Eliza? Salamu, unaendelea aje? Sawa. Naomba nikashike kidogo, naomba nikabebe kidogo. Ah, chukua, chukua, chukua. Kamefanana na wewe. Ndio. Yaani kamefanana na Mwaisa kabisa. Mwaisa, Mwaisa. Huku dirishani wanachungulia tu mipango yao jinsi inavyoenda. Oya, nasikia hawa watakuwa wapenzi hawa. Angalia, ona, ona, ona anavyokabeba katoto kake. Wanapendana hawa eti. Ah, watakuwa wanapendana. Watakuwa wanapendana hawa. Ah, oya. Sasa Mwaisa pale akaendelea kucheza na katoto. Siku zikawa zinaenda, leo huwezi kuamini. Dada mtu ikabidi tu amlete mdogo wake kwa mchizi. Akasema sasa mimi imenibidi tu nimlete hapa. Sisi tunaondoka, tunawacheni mpige pige story nini? Wakawa wanaondoka pale. Mzee akasema Eliza, hakika wewe umekuwa ni mwanamke shujaa. Hongera sana kwa kuniletea kiumbe duniani, sawa? Nakupenda sana mpenzi wangu. Oya, sasa hapa tunakutana na Whozu na Wema Sepetu. Wamekaleta katoto duniani hako hapo. Sasa hii ndio inakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Dondosha komenti yako hapo chini. Hii filamu umeionaje? Oya, ambao walisema hatopata mimba Wema sasa amepata, na hii movie imetufundisha kinoma noma. Oya, andika hapo kwenye komenti yako wewe umejifunza nini kupitia hii filamu. Mimi hapa naitwa Mamba Ngata, Ngata DJ Panadol ya kutuliza maumivu. Love you all guys, bye. Eh bwana, sasa kama unataka kutangaza biashara yako na sisi hapa 7flix Movie Recap, bado hujachelewa. Fanya kitendo cha kiungwana kwa kutupigia namba 0754211152. Tutafute Ehe, shuka kwenye komenti yako hapo, sema unatazama filamu hii kutokea pande zipi. Tukutane kwenye komenti. Bye.